Habari za saizi ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, tunapenda kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Fair Play. Tutaongelea michezo siku ya leo kimataifa na kitaifa pia. Utakuwa nami Patrick Luma kwenye uchambuzi wa leo, nikiwa kabisa na mwenzangu hapa Karimu, tajitambulisha pia, tutaendelea. Karibu karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Karimu Mkali, natokea kituo cha Sanga Media. Leo hii tumekuja hapa kuelezea michezo kitaifa na kimataifa, kujua yale yaliyojiri na yanayotokea kujiri. Kwa hiyo niko na ndugu yangu hapa kama alivyojitambulisha mwanzo, tutadadavua sehemu mbalimbali.
Asante sana ndugu Karimu Mandonga. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukaribisha sasa. Twende moja kwa moja tukaangalie michuano, tukaangalie ligi kuu Tanzania bara, tutatolea pia macho ligi ya EPL na kimataifa pia CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tunaenda kutazama moja kwa moja wiki hii, bwana Karimu.
Naam.
Young Africa imecheza na Namungo pale Lindi.
Majaliwa Stadium.
Majaliwa, wamerudisha momentum ya ushindi na morali. Je, sasa Yanga baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo wamekutana na Namungo, wameshinda ushindi wa goli 2-0. Sasa itawasaidia kiasi gani Yanga au unaona itarejeshia confidence yao ya kurudi kwenye njia ya ushindi kuelekea michuano ya kimataifa? Leo nahisi leo wamesafiri wanaelekea kule na USM Alger, mchezo wa kimataifa.
Na Algeria.
Je, mechi tuanze kwanza kuiangalia mechi yenyewe dhidi ya Namungo. Uliona Yanga wako kwenye na ubora wao ule umerudi au bado wamejitafuta?
Yanga baadhi ya maeneo kwa ile mechi dhidi ya Namungo walibadilika kidogo, walikuwa bora na sio bora sana. Light kama wangelikuwa bora kama katika kiwango chao cha kila siku, huenda ile mechi ingeisha hata kwa mabao 5, kwa mabao 4, lakini kutokana na kocha bado mgeni, naye bado anatia formula zake katika kile kikosi, na pia kwa mechi hii waliocheza juzi dhidi ya Namungo, huenda sio sana ikawa boost kwa mechi wanaenda kucheza na MC Alger, sio sana maana kwa kiwango kile na mechi ya kimataifa unaenda ugenini haileti picha nzuri.
MC Alger. Sawa. Mechi kwangu mimi Yanga kwenye mechi ya Namungo nimeona kidogo boost imeongezeka, ile tunasema kwa nini kila siku sisi, kwa nini kila siku sisi, yani ile mentality ya kufungwa walijaribu kwanza kuiondoa, kwa sababu unajua ukishakuwa kwenye mwendelezo wa kufungwa inabidi utoke kwanza, kufungwa uanze kupata matokeo, mradi uende kuendeleza kurudi kwenye fomu yako ile ile. Kwa hiyo Yanga kutokana na mechi tatu mfululizo wameshindwa, kama mechi ya Al Hilal walicheza nyumbani wameshindwa kupata goli moja, iliwalazimu mechi ya Namungo wafanye bidii zote wapate ushindi wowote, mradi momentum kwanza ya ushindi ije kwao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye gemu ya Namungo Yanga na kwanza nawapongeza kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, kwa maana ni kipindi kigumu. Hii ni mechi ya pili ya kocha wao mpya Said Morini ambayo
Lukomovic.
angepoteza, na maana moli ingezidi kushuka. Upataji ushindi wake kwenye mechi hii ya Namungo itawasaidia kiasi kikubwa kwenda kwenye mechi ya MC Alger kivyovyote, kwa sababu wanaenda ugenini. Right, wangepoteza dhidi ya Namungo losing, wangelose kabisa confidence kuelekea kule, kwa sababu wanaenda pia ugenini na watu wanahitaji point. Mechi ya Namungo nawapongeza sana, baadhi ya wachezaji walicheza vizuri sana kama Kennedy, one chance one goal ametumia kama ilivyopaswa kabisa.
Ni kweli, kweli
Pia tunaona sasa Baka kama alirudisha ukuta kidogo, Yanga walikuwa imara, watu hawakuja kama walivyokuwa wanapishana na Al Hilal Tabora.
kabisa.
Ukitazama mechi ya Tabora ile United, Tabora alifika mara nyingi sana kwenye lango la Yanga, walitengeneza nafasi nyingi, wamepata pia magoli mengi matatu. Al Hilal na wenyewe walitengeneza nafasi nyingi wakapata magoli mawili, kama uliona zote zile mechi vizuri.
Na mechi
Pia mechi ya Namungo ndo wamejitahidi kina Baka ku Yale makosa, nafasi hazijaonekana nyingi kwa Namungo, wamepata ushindi mzuri na wapongeza Dar es Salaam Yanga Africa. Sasa tunaenda kuangalia wanaenda Algeria. Algeria kule tunakutana na SM Alger. SM Alger wako na pointi 1 kwenye kundi.
MC Alger.
MC Alger wako na pointi 1 kwenye kundi, wakifuatiwa na TP Englebert Mazembe, wakifuatiwa na TP Englebert Mazembe na Dar es Salaam Young Africa. Kinara wa kundi ni Al Hilal, anaongoza kwa pointi 3 na magoli 2 aliyoyapata kwa Yanga. Sasa mechi ya pili wanasema Yanga bwana, mechi ya kwanza ndio siku zote wanavyoanzaga kwa kupoteza, lakini wanaenda wanafanya vizuri. Je, unaona hilo kwenye mechi zijazo pia na msimu huu atakuwa ni hivyo hivyo, kwa maana ataenda kufukia kimataifa mbele ya SM Alger kama alivyofikia kwenye ligi kuu na Namungo?
Masuala ya kusema kwamba mechi ya kwanza ndo kawaida yao kupoteza, hiyo sio kama desturi ambayo walijiwekea. Hapana, hakuna timu ambayo inasema hii mechi yangu ya kwanza,
Ila mara zote wanazopoteza kwa mara ya kwanza ndio walienda kufanya vizuri kabisa.
Hapana, hizo historia nyingine hizo tusitake kudanganyana. Hiyo mashabiki tu wanaongea kama kujipa mioyo yao, Lakini uweze kusema bwana wewe, kwa sababu hizi mechi za kwanza, mbona sasa wachezaji walikuwa wana panic na kwa wana push mashambulizi kwa nguvu ili bado apate kuchomoa hata zile goli apate hata pointi moja.
Kujipa moyo kabisa.
Lakini kwa swala la kusema kwamba desturi yao ni kufungwa zenu wanaenda kufanya vizuri, masuala haya hizo ni kama
Sasa unawapa nafasi gani Dar es Salaam Young Africa dhidi ya MC Alger ugenini kule?
Ugenini kule, kwa sababu wale nao USM MC Alger nao wale sio kwamba
sio wadhaifu kwenye kama ni nafasi ya pili hapo.
sio kama wasema Si kama vibonde wakachukulia kama poa, yani kama ameweza kupata sare ugenini dhidi ya TP Mazembe, Sembusa akiwa nyumbani dhidi ya Yanga, huenda Yanga aende kule awaheshimu wale washikaji, huenda akambula hata pointi moja. Lakini kwa ushindi kwa hizi mechi walizocheza Yanga kuanzia ile mechi ya Azam mpaka kuja mechi ya juzi ya Tabora, Yanga kusema kupishana nao wale MC Alger sio kweli.
Ila Dar es Salaam Young Africa kwa msimu uliopita mwaka jana na msimu wa mwaka juzi niliona wakifanya vizuri sana mechi za ugenini, wakicheza na Waarabu, wakicheza na Mamelodi. Tulikuwa tumewakatia tamaa mechi zote walizoenda kucheza ugenini. Club Africain walicheza na wale nani wale Waarabu wale waliowafunga 3 hapo.
RS Belouizdad.
Sasa wote wale tuliwakatia tamaa hapa nyumbani, ila ugenini wakatushangaza. Mamelodi walienda kule, uliona mwenyewe Aziz Ki alifunga goli ambalo lilikuwa zaidi shairi ni wazi goli, lakini alikukubaliwa.
Refa si roboti.
Na mechi ya TP na mechi ya Mamelodi Sundowns ndo mechi ambayo tuliona ngumu, mfupa mgumu kwa Yanga. Mechi ya Club Africain tulikata tamaa, tulisema ndio basi wameisha. Mashabiki wa Yanga wakasema kimataifa tuachie Simba, tuachie Simba, lakini Yanga akaenda kufanya super kule ugenini. Je, mimi naona wanaweza kama watatumia nguvu yao, kwa sababu siamini kwamba wachezaji ni wale wale waliofanya vizuri mechi zilizopita dhidi ya hao kuingia kina bwana au waliocheza nao Vitalo ni wale wale, na siamini kwamba wameshuka kiasi hicho. Mimi ninachoamini ugeni wa kocha mpya hauwezi kuathiri moja kwa moja au pakubwa sana matokeo yao, japo ina impact bado ipo, hatuwezi kutoa hiyo. Lakini Yanga kufanya vizuri ugenini jambo linalowezekana, washafanya hivyo zaidi ya mara moja mara mbili. Hii watakaoenda kufanya itakuwa ni hata mara tatu kwa MC Alger. Kwa hiyo sitashangaa Yanga akipata matokeo mbele ya MC Alger kule Algeria. Si wakati tamaa Yanga wala si wafariji, kwa maana wao washazoea kufanya hivyo vitu, sio mara ya kwanza, mara ya pili. Tushaona kina Aziz Ki na wachezaji wenye uwezo, klasi yao kubwa, kina Chama, kina Max Nzengeli, Khalid Aucho, japo sidhani kama mechi ya MC Alger atakuwepo pia Aucho, lakini kama atakuwepo itakuwa addition nzuri kwenye kikosi cha Yanga. Sasa tumetoka kuwatazama Dar es Salaam Young Africa. Simba mechi yao ya jana iliahirishwa dhidi ya Singida. Hivi unahisi kama Simba angekuwa anacheza kama na mtu pamba tena wangeahirisha kweli?
Mechi ya jana kuahirishwa Ile mechi nilikuwa mechi dume.
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri Bwana Karim, tulizungumza hapa kuhusu Simba kucheza na Pamba kwamba Simba wanahitaji wacheze na Pamba mradi miili yao waweke fit kwenda mechi ya kimataifa. Lakini jana pia hiyo hiyo mechi wameikataa, wamejiandaa kimataifa. Hivi wewe unachukuliaje? Kwa sababu hiyo tuliongea hapa hapa na nyinyi mkakubali kwamba ni hivyo hapo
Ni kweli kupasha misuli joto inategemea na mtu mwenyewe. Huenda mechi hii ya kimataifa dhidi
Wao wameona bwana, au kwa sababu GSM kahusika akaogopa kukutana na
hii mechi dhidi ya Constantine wanataka kukipiga huko Algeria nao.
ndio.
Hii mechi Simba wameamua wenyewe kupasha na mili joto wenyewe huko Bunju kutokana. Mechi ya Singida cha kwanza kwa inatarajiwa kupigwa CCM Liti.
Ndio.
Na Simba siku zote kwamba mechi nyingi alizopata matokeo ya ushindi mnono katumia sana kiwanja chake cha nyumbani KMC Complex.
Nyumbani kwa Mkapa Uhuru KMC, ndio.
Sasa mechi tumeangalia mechi dhidi ya Mashujaa iliyochezeka pale Lake Tanganyika, ushindi dakika za jioni.
Kule Tanga, Tanganyika, ndio.
Ukija mechi ya juzi dhidi ya Pamba nao ndio hivyo hivyo, vuta nikuvute.
Ndio.
Mechi dhidi ya Dodoma, yani uwaga
Kwa hiyo nataka kunithibitishia kumbe wanaangalia mpinzani wa kwenda kupasha misuli. Kwa hiyo tulikubaliana siku ile kwamba pia Pamba angejipanga vizuri huenda angepata pointi.
inategemea. Na siku ile Pamba alikuwa bora kuliko Simba, mimi mwenyewe kwa mpira nilivyotazama.
Sawa. Sawa sawa sawa. Sasa tunaenda kuwatazama Simba na wenyewe kwenye CAF Confederation Cup. Wanaenda kukutana na mfupa mgumu ambaye wao wenyewe wanaona ndo wanayechuana naye kwenda kushika nafasi ya kwanza kuongoza kwenye kundi. FC Constantine ana pointi 3 mpaka sasa na goli 1 ambayo alimfunga Safety, si ndio? Kitu kama hicho. Sasa Simba anaenda kukabiliana na FC Constantine ugenini. FC Constantine ana uhitaji wa pointi 3, Simba ana uhitaji wa pointi ili aendelee kumaintain uwezekano wake wa kufuzu kwenda hatua za robo finali. Je, FC Constantine, watu wengi hatujamshuhudia Constantine hapa akicheza na timu yoyote bila shaka kwa kipindi cha karibuni. Tushazoea kuja kina Belouizdad, tushazoea kuja wakija au kina Jesoula, Al Ahly kutoka kule MC Alger, USM Alger kutoka kule wapi?
Kabisa. Na Al
Algeria.
Algeria.
Sasa tunaenda kukutana na mpinzani mpya ambaye kwa kipindi cha karibuni timu zetu ziko kwenye top performance. Tunasema kimataifa, ndani tunaonyesha ubora. Hatujawahi kukutana na mpinzani wa FC Constantine kusema bwana ashacheza na Azam, ashacheza Singida, tumemwona. Je, unaonaje kwenda kwa Fadlu Davids, anaendaje kwenye mchezo dhidi ya FC Constantine ili kupata matokeo, au utaona kwamba anaenda kuzuia au ataenda kucheza mpira wake ule ule wa kushambulia?
Na kwanza Fadlu anarudi tena Algeria, maana kwa wanafundisha timu za kule kule Algeria kabla kwenda South Africa, Orlando Pirates.
South Africa ndio.
Kwa hiyo anarudi tena na ile kwa Fadlu ile timu kishakutana nayo. Lakini kwa Simba Sport ile kwa mimi
Ila kwa Simba itakuwa kama sikosei, itakuwa nahisi nyuma nyuma shakutana, hii itakuwa mara ya pili, lakini kwa miaka karibuni hawajawahi kukutana kabisa.
kwa Fadlu kwake wale kwake ni kwao wanaona kama wenyeji, lakini kwa Simba itakuwa ni kama surprise. Na pia kwa mpira waliocheza juzi dhidi ya Bravo Dima Queens, kama ukiuleta mpira ule ule basi huenda Simba ikamkuta kitu kizito
Ugenini.
ugenini, kutokana hata ile defense ya Simba ilikuwa kidogo kama inakwaya, Abdulrazak Hamza sijui kutokana alikuwa katika majeruhi. Kwa hiyo walivyorudi kidogo timu ilikuwa inakwaya, hata pale kati viungo vilikuwa washapoteana. Kwa hiyo Simba inabidi waende kwa kujichunga na kwa tahadhari, yani angalau wapate hata pointi moja, zeni hata kija nyumbani azivune hizo pointi tatu
Sawa. Sawa. Mimi bwana, kwa upande wa Simba Sports Club, Simba Sports Club imecheza michezo mingi sana ligi kuu, imecheza michezo mingapi hiyo ya kafu. Kiukweli mimi binafsi kwa mtazamo wangu ni jinsi ninavyoangalia Simba Sports inavyocheza kuanzia nyuma mpaka mbele, kuanzia golini mpaka defense line, naona iko very smart, kwa maana kila mtu anatoa 100% ya uwezo wake, kuanzia kwa Pilipili Kamara, Che Malone Fondoh, Hamza Shomari na Shabalala Zimbwe captain, wote wanatoa 100% kwenye michezo, ila shida mimi naiona inapoanzia pale kati kwenda forward line, kuanzia midfield line pale kwenye preparation zone mpaka kwenye finish zone, unamwona bwana Dibra Fernandez, Don Okejepha, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Kibu Denis na Christian Leonel Ateba bado hawajakuwa hawajajengea mizizi kwenye nafasi zao, kwa maana kila siku anaingia mpya anatoka mpya, ukiacha na Charles Ahoua ambaye kastiki kutokana na paka wewe mwenyewe unamuona Charles Ahoua namba zinambeba, performance yake anacheza, japo mashabiki wa Simba na baadhi ya wachambuzi wanasema bado au hatoshi kwa Simba, ila kuanzia pale midfielder mpaka juu, wewe unaona sasa kuelekea mechi ya FC Constantine, kwako wewe, kwa mtazamo wako, unaona wachezaji gani waanze ambao wanaweza wakatetea pointi kule Algeria?
kwenye kushambulia. Jean Charles Ahoua, Mbida. Naam, kwa wachezaji wanaotakiwa waanze katika mechi ijayo ya ugenini ya kombe la shirikisho, Simba pale kati, unaona kuna kipindi pale Debora Fernandes Mavambo kabla hajaingia timu ilikuwa imekamatwa.
Ndio. Sawa.
Baada ya kutoka Don Okè kuingia Debora Fernandes kidogo timu ikafanya nini? Ikashika.
Sawa.
Sawa, walikuwa wanakuja Bravo, lakini sio sana kama mwanzo walivyokuwa kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kikosi changu mimi ambacho hii kati, yani kwa sababu huku nyuma wapo fresh, pale katikati pale watu la viungo pale, yani mimi ningependa angeanza Debora Fernandes Mavambo,
Ndio. Debora Fernandes aende kucheza kama 6, si ndio? Namba 6.
yeah, aende kama 6, alafu Don Okè
Okejepha.
Okejepha akapiga namba 8 yake pale zeni, alafu Jean Charles Ahoua acheze kama kawaida 10, alafu kule
Mbavu ya kulia sasa hapo tunayo.
mbavu ya kulia kule kama kawaida mwenyewe Kibu Denis Prosper Mkandaji.
Prosper. Yeah, Mr. Energy.
Namba 11 naona tungeanza na nili Ladack Chasambi.
11. Ladack Chasambi anaona unaenda kumweka usajili mkubwa wa Joshua Mutale bench na kuanza mchezaji mzawa Ladack Chasambi. Hivi unavyoona wewe hata kwenye mechi ya FC Bravo Chasambi umemuona nadhani akicheza. Je, unaona Chasambi ana uwezo kuliko Joshua Mutale au kwa maana una mbinu gani ya kwenda kudefense au nini? Maana mi binafsi Joshua Mutale japo na mambo yake kwa mengi hapa na hapa, akipata mpira anataka kae nao dakika 2 dakika 3, lakini bado mi namuona Mutale ana nafasi ya kuanza mbele ya Chasambi. Wewe kwa mtazamo wako, wewe unaona nafasi gani ya Mutale na Chasambi? Umeona kipi mpaka Chasambi aanze na Joshua Mutale aanze mechi kwenye mechi ya Constantine?
Swali lako ni zuri sana Bwana Patrick. Cha kwanza, Ladack Chasambi anakupa vitu viwili kama anavyokupa Kibu. Chasambi ni anashambulia, Chasambi pia ana uwezo wa kuja nyuma kuzuia, tofauti na Mutale.
Kwa hiyo Mutale yeye anashambulia
Mutale ni kushambulia, akabi, lete mali hapa uone machachari yake, lakini Chasambi sio kama Fadlu kumweka nje Mutale kwanza. Chasambi sio kama anamdharau kwamba Mutale sio nini. Chasambi ni yupo bora sana. Hata ile mechi ya juzi ile penalti yeye ndo msababishaji, ulipiga majaro mpaka watu kufanya nini? Kushika. Yani ni mtu mmoja, ni mchezaji ni mdogo sawa, katoka timu ndogo Mtibwa, lakini ikaja Simba, unaweza kusema anacheza kama mchezaji wa kimataifa kama kati wa ndimu, na tumeona alikuwa anamsaidia sana Shomari Kapombe kwenye matukio fulani ya kukaba.
gonga pale kama wakati wa ndimu vile anavyochanga.
Kwa hiyo mimi kule mbavu yangu ya 11 ni kama kawaida ya Chasambi. Na pia kule mbele 9 naanza na Christian Leonel Ateba.
Tuendelee. Utamweka bench Steven Desse Mukwala.
Dese Mukwala utanisubiri. Mukwala bwana, mechi hizi unajua yupo soft sana.
Machachari sio hatari.
Yaani Mukwala ni soft soft fulani, yani ni soft sana. Lakini Ateba kidogo mtu wa kazi kidogo anaweza kusumbua mabeki kule mbele.
Nganganga.
Kwa hiyo nitaanza na Christian Leonel Ateba.
Kwa hiyo unavyoona au first 11 yako ulivyoipanga, unaona ikienda kupata pointi 3 1 au kupoteza mchezo kule nje?
Yaani 85% ya mechi za kimataifa ukiwa ugenini huwaga unaombeaga sare.
Yaani unahitaji tu upate pointi ya mara yoyote, yani
Yaani unaombea upate pointi moja, upate. Yaani kikubwa ni sana sana uwezi kusema unaenda ugenini kwenda kushinda.
usipoteze.
Kwanza yule pale Constantine ana advantage ya mechi mbili mfululizo kucheza nyumbani
Na sio wiki, kwa sababu hata kwenye ligi yake unaona yuko nafasi kama sikosei ya 4 ya 6. Kwa hiyo unaweza kuona mwenyewe competition ya ligi ya Algeria ilivyokuwa kubwa, ina vilabu vingi vinacheza kafu, ina vilabu vingi vimewekeza, wana wachezaji wa kimataifa na ndani ambao wanatamani kwenda Ulaya. Unadhani unaelewa ligi bora ligi yao.
kabisa.
Constantine anaenda kucheza na Simba Sports Club.
Unampa Simba nafasi ya kupata pointi, sio?
Nampa Simba nafasi ya kupata pointi.
Licha ya tuseme uchanga wake wa kutengeneza nafasi kwenye mechi za ugenini na matumizi ya nafasi kuwa madogo, unaona wakipata pointi kweli Simba?
Simba kutengeneza nafasi na kutopata matokeo. Hata ile mechi ya Al Hilal Tripoli ya ugenini ile, Simba ilitengeneza nafasi nyingi sana.
Ndio. Mimi niliona ile mechi ya Al Hilal Tripoli ugenini ilikaa sana nyuma. Hata nafasi kutengeneza, yaani kama sikosei ni 2-1.
Japo
Ila za hapa nyumbani ndo niliona alitengeneza nafasi, lakini kule ugenini niliona kabisa hata kocha mwenyewe Fadlu alisema kwamba nashukuru nimemaliza mchezo sijafungwa, kwa maana aliona alistahili kufungwa, ila alishukuru kwamba hajafungwa, alifanikisha kuzuia na hisi kule ya kwenda pia kushambulia kutokana na hata udhaifu, nafasi alizotengeneza zilikuwa nyingi, ila mechi ya nyumbani na Tripoli ndo alitengeneza nafasi. Sasa Simba anaenda Constantine, Algeria kutana na FC Constantine, nafasi wanazotengeneza Simba ndio kila siku ni zile zile chache, 2-3, goli lao 1-2, nafasi inaenda labda penalti tokea ziada, wanaenda kukutana FC Constantine, wanahitaji point Constantine bila kusahau, ili Constantine mwenyewe kashajua mpinzani wake mkubwa kwenye kundi ni Simba Sports Club.
ya yani
Sasa kwa mimi mtazamo wangu naona Simba isilete ile desturi kwamba mimi ni mkubwa, nishashiriki michuano ya kimataifa, sasa hivi ni mara ya 5 mfululizo, ya 6, nafanya vizuri, nafika robo finali, nishakutana na vigogo ambao na kutoka nao kundi moja na waongoza, naenda kuchukua ubingwa. Waweke hiyo pembeni, wamheshimu Constantine, waende wakazuie. Yaani mimi ninachohitaji kocha Fadlu aende akazuie, akadefense, aone kama atapata uwezekano wa kupata pointi 1 au 3 itakuwa neema, lakini kibinafsi Simba sipi nafasi kubwa ya kupata pointi 3, ila inawezekana, japo bado Constantine namweka kama underdog mbele ya Simba, japo haimaanishi underdog hawezi kupata matokeo, ila Simba sipi nafasi kubwa ya kupata ushindi. Naona nafasi ya sare pointi 1 kutokana na utengenezaji wao wa nafasi, pia uchezaji wao uwanjani sio kama nini. Asante sana, bila kusahau ndugu mtazamaji wangu, tunaendelea kutazama Sanga Media TZ, tunaendelea kuzungumzia michezo na sasa tumemaliza kimataifa, kitaifa, tumezungumza michezo ya ndani ya ligi kuu, Yanga akicheza na Namungo akipata ushindi wa goli 2-0, na Simba mechi yake ikiahirishwa akiendelea kujiandaa mechi ya kimataifa dhidi ya FC Constantine. Sasa tunaenda kutazama kimataifa. Show za kibabu zimerudi ndugu mtazamaji. Bwana Karimu, EPL imepamba sana moto.
kabisa na
Tumeona Bundesliga, tumeona Italy, tumeona Ujerumani, si ndio? Bwana, Bundesliga kule kulikuwa kuna DL Clasico, maasimu wale Bavaria na Bayern Munich. Borussia Dortmund tuseme Bayern kapata sare au Dortmund kapata sare. Kwa mtazamo wangu mimi niliona mechi ya Bayern Munich na Dortmund, niliona Dortmund alideserve kupata pointi 3, japo walishindwa kushikilia bomba dakika za mwisho ni mwishoni wakaruhusu goli la kusawazisha la Bayern Munich.
kweli ba
Lakini binafsi nafasi ya Bayern Munich kwenye ligi na kimataifa, kutoka kwa mtazamo wangu mimi sioni ikienda kufanya vizuri ikiwa na kocha Vincent Kompany. Naona Bayern hawa Vincent Kompany hatoshi kutokana na mchezaji wake, mbinu zake, nahisi labda bado hazijawa changa, kwa sababu nimeona kwa Frank Lampard, Steven G wanakuja kufundisha timu kubwa, baada ya siku mbili tatu wanashindwa. Lakini Bayern amejaribu kumwamini Vincent Kompany. Mimi binafsi Bayern sioni kama ina kikosi kidogo, naona ina wachezaji wakubwa wanaweza kucompete kimataifa Euro na kwenye ligi yake ya ndani Ujerumani, lakini sioni uwanjani wakifanyia hicho kitu. Naona mbinu zake ndogo bwana Vincent Kompany, wachezaji wake kina Kane wanasafa sana kupata magoli. Jamal Musiala naona ana drop chini akiwa na akifundishwa Vincent Kompany, sijajua ni nini, ila Musiala Simoni yule, umeona Musiala Simoni yule namuona anatumia sana Lamal kwenye kiungo cha midfielder.
kina Gnabry.
Kimmich pia naona kiwango chake yani sio kile alichokuwa anafundishwa na Ralf Rangnick na Hansi Flick, sio kile. Wewe hapo gemu ya Bayern na Dortmund uliionaje kwa mtazamo wako? Tuanze kwanza Bundesliga afu tutaenda ligi zingine.
Ile German Derby ilikuwa ni mechi moja nzuri na Borussia Dortmund alijitahidi sana ku maintain ule mchezo na alifanikiwa kiasi kikubwa kutokana ndo kama ulivyosema Vincent Kompany mwaka jana alipandisha na nili Burnley, kaishusha daraja, kaipandisha ligi kuu ya Uingereza na pia akaishusha.
Ndio. Burnley na kaishusha, usiseme kaipandisha tena, kaishusha. Ndio.
Alafu zeni hao wa Bayern wakaenda wakasema wakampa tena ajira kwenda kuifundisha Bayern Munich.
Bayern Munich, ndio.
Sidhani kama mabosi wa Bayern ndo waliona chaguo sahihi kwa Vincent Kompany kwenda kuifundisha timu ya Bayern.
Kwa hiyo naona nakubaliana na mimi kwamba Vincent Kompany hatoshi pale Bayern Munich.
100%. Unaangalia hata Bayern ya Thomas Tuchel ilikuwa ni bora sana, wachezaji ndio wale wale akina Serge Gnabry,
Ndio. Na tushazoea Vincent Bayern kutawala Bundesliga.
akina Joshua Kimmich, na walikuwa watu wanawababua nyingi tano, wakafanikiwa mpaka kuchukua kombe la UEFA dhidi ya Paris Saint-Germain.
Ndio. Ndio.
Leo hii anakuja Vincent Kompany, timu inakuwa ina drop, inapata matokeo mabovu. Sawa, inashinda bali lakini sio ile kama tulivyozoea Bayern kama Bayern.
Sawa, sawa sana.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, tunaendelea kukupa taarifa za michezo zilizojiri international zaidi. Tunaenda sasa kutazama ligi pendwa barani Afrika na Tanzania kiufupi, sababu bwana, ukizungumzia EPL tunasema ligi moja yenye mafans wengi barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Kiujumla.
Sasa tunaenda kutazama weekend. Weekend imerudi, imechezeka game nyingi sana pale Uingereza. Tunaenda kumtazama kocha mpya Amorim wa Manchester United kutoka Europa kupoteza pointi kupata sare ya bao 3-3 dhidi ya Bodo Glimt. Sasa alishinda bwana 4 na Bodo Glimt. Sasa tunaenda kumshuhudia kwenye mechi ya EPL akicheza na Everton. Hivi unaona Man U wamebadilika, wameongeza kipi au ni wale wale tu, ni nguvu ya soda kama ilivyokuwa kwa Ten Hag na Solskjaer walipoingia?
Ile si nguvu ya soda. Man U ya Erik ten Hag na huyu mwalimu wao mpya ni vitu vile tofauti, yani ni maji na mafuta, kwa sababu ni wachezaji ndio wale wale. Lakini sasa hivi unaona kabisa kuna yule mchezaji Ezekiel naye kabadilika, na hata jana pia alifanikiwa kuscore, lakini enzi za
Zirkzee, Joshua Zirkzee anaitwa Joshua Zirkzee.
Zirkzee
Zirkzee jina moja gumu sana.
alifanikiwa pia kuscore. Na pia tunamwangalia pia Bruno Fernandes wa Erik ten Hag kidogo alikuwa amefanya nini, amedrop. Hata Onana pia golini pia wa Ten Hag alikuwa amefanya nini, amedrop.
Ameflop
Lakini jana wamefanikiwa kushinda mabao 4-0 bila ya kuruhusu.
dhidi ya Everton.
Yani maana yake jana bwana Onana alikuwa hata ukimpelekea gazeti alikuwa anasoma.
Anasoma.
Kwa hiyo timu imebadilika, timu inacheza, timu inapata matokeo, ushindi mnono. Pia hata mashabiki pia nao wa hapa Tanzania hata huko pia Uingereza wanaipa moyo timu yao
Ndio maana Man U imebadilika, sio ile.
sana sana.
Tunaona Marcus Rashford akiwa kwenye top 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 performance jana, anafunga goli mbili, anafanya brilliant dribbling zake, vision, unaona kila kitu iko superb. Je, Marcus Rashford alikuwa anakosa nini kwa bwana Ten Hag?
Ten Hag ni bwana, naweza kusema yeye ndio mwenye matatizo. Maana kuna baadhi pale ya wachezaji kama Cristiano Ronaldo alivyotoka Juventus kwenda pale Man U alicheza kama msimu mmoja, yeye mwenyewe baadaye akasema mara mtovu wa nidhamu. Yani kila mchezaji ambaye anayekuja pale anakuwa mtovu wa nidhamu. Hata yule dogo yule namba 9 yao yule Tony anatoka Antony anatoka Ajax, kamsajili mwenyewe Zeni anakuja pale anamwambia bwana wewe mtovu wa nidhamu.
Anthony Ajax ndio.
Yaani kiufupi kwamba
Ten Hag hakuweza kucontrol room change ya Man U, ndo maana yake alishindwa kuongea kwa vizuri na waandishi wa habari, kuweka mentality za wachezaji zikiwa okay, akawa na wavurugu.
kabisa, na pia ni mtu wa kupanic.
Sawa bwana Karim. Sasa Tunaenda kuangalia ile top 4. Maana hiyo ndio unaona yuko chini huko anahangaika hangaika kukuja kwenye nafasi za UEFA bado. Na kapetwa pointi 1 na Chelsea.
Na yani Man U ni kama mtu aliozama kwenye bahari, anajaribu kujidibua sasa kuja juu.
Man U yuko nafasi ya 9 wana akiwa na pointi zake 19, akafuatiwa na Brentford yuko nafasi ya 8 na pointi 20, Spurs ya 7 20, Nottingham Forest wa 6 na 22, Manchester City. Tuishie hapo kwanza kwa Manchester City nafasi ya 5 akiwa na pointi zake 23, nyuma ya Liverpool akiwa nafasi ya kwanza na pointi 34. Mechi ya Liverpool tunaenda kutazama sasa mechi ya Liverpool na Manchester City. Manchester City mchezo wake wa 6 mfululizo anapoteza pointi zote za ligi kuu, si ndio? Anapoteza pointi 3 mbele ya Liverpool. Unamuona, unaiona wapi sasa Manchester City? Guardiola washamsoma mbinu kwamba watu washakaa kwenye madaftari wameona hapa hapa hapa. Sasa Guardiola imefika wakati abadilishe mbinu zake, au majeraha ya Manchester City, baadhi ya wachezaji kutokuwepo kama Rodri na bwana nani Bernardo kutoka kwenye form nzuri ni chanzo cha Man City kupoteza michezo.
Man City ya msimu huu toka inaanza kabla hata ya Rodri kuumia kidogo, ilikuwa performance yake ilikuwa sio nzuri sana. Na pia huenda nao vilabu vya pale Uingereza au duniani kwa ujumla huenda washazijua mbinu za Guardiola, wamemsoma.
Wamemsoma. Kwa hiyo kila akiingia watu wanachekecha, akija huku watu wanakuja huku,
Hata Miguel Gamondi kwa Yanga pale msimu mwaka jana kwa anawapa sana watu 5-5.
ndio
Lakini msimu huu walivyoingia wamemsoma na wakawa wanamtia vidude kama kawaida
watu wamemsoma. Kwa hiyo unasema bwana, ni wakati wa Pep Guardiola kubadilisha mbinu zake.
kabisa.
Je, unaiona wapi sasa Liverpool? Unaona kama mabingwa wapya wa ligi kuu au unawapa nafasi gani? Maana Liverpool inazidi kutoa dozi, inatoa dozi UEFA, inatoa dozi kwenye ligi, imempa mbili Mo Salah kwenye brilliant, brilliant performance, anapiga assist ya Cody Gakpo, anafunga pia mkwaju wa penalty mbele ya Manchester City. Mkataba wake unaisha Julai hapo mwezi wa 6 msimu huu, na Liverpool mpaka sasa hajatoa announcement yoyote, kiasi kwamba Mo Salah mwenyewe kaongea kwamba ameumizwa, mpaka sasa kutokuwepo na maongezi yoyote yeye na Liverpool kuhusu kuongeza mkataba. Wewe unamuona wapi Mo Salah pale Liverpool? Akitoka kutakuwa kuna pengo au Liverpool bila Salah no problem?
Liverpool na Mohamed Salah ni wale wote wanategemeana. Unaona hata msimu ule ambao Sadio Mane ametoka pale Liverpool kwenda Bayern Munich, kidogo katika msimu ule Liverpool iliumba sana kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo sasa hivi mchezaji ambaye anayetazama kwa jicho, ambaye anapush mashambulizi ili mradi timu ipate pointi ni Mohamed Salah. Leo hii ukisema usimuongeze mkataba Mohamed Salah aondoke hivi hivi, kidogo itapata
Depression itashuka tena.
kabisa kabisa kabisa
Bwana, kwa mtazamo wangu mimi Liverpool imejipata kiasi, imejipata, inacheza mpira wa kuvutia, inacheza mpira wa nguvu, kasi, speed. Yani kama wachezaji wako wanaenda kucheza na Liverpool hawako kwenye moli ya kucheza mechi, basi tegemea kupoteza kwa idadi nyingi. Wana kasi, ukimwangalia kwanza Luis Diaz, Cody Gakpo, Darwin Nunez, Mac Allister, fundi la boli. Wana Liverpool wote ngunga ngunga, lakini wewe Mac Allister ngunga ngunga, lakini kidogo naona na udamu. Mo Salah kwenye top top performance, Mo Salah naona anastahili, japo ni hivyo tu. Mimi nahisi Mo Salah angekuwa ni mchezaji wa Kiingereza, Mwingereza, angekuwa anaimbwa sana pale Uingereza na mshahara wake usingekuwa kama huwa anaolipa.
kabisa,
Anafanya kazi kubwa akiwa na Liverpool. Unaona Liverpool sometimes inapoteza dira, inapigwa counter attack, Mo Salah anaondoka nao ana score. Mo Salah anafanya vitu ambavyo mchezaji wa kawaida kina Gakpo tunaona kila siku anapata mpira anatani nyuma, ila Mo Salah anafanya vitu vya ukomavu, anaipa timu matokeo.
ni anapush mashambulizi
Binafsi mimi hapa naona Liverpool watafanya uamuzi sahihi zaidi wakiamua kubaki na Mo Salah kuliko akiondoka.
kabisa.
Itakuwa sasa hivi kumpata mchezaji kama Mohamed Salah ni ngumu, tofauti na ukimbakisha. Sioni replacement sahihi ya Mohamed Salah pale Liverpool, ila akibaki itakuwa jambo zuri.
Au Au labda huenda wanagagazika kumwongeza mkataba kutokana labda Chiesa wanategemea labda wanaye Atarudi kwa sababu
Atarudi. Bado Chiesa ishamuona pale Italy, ishamuona Juventus, sijamuona Chiesa yule.
hawezi kuliziba pengo la Mohamed Salah pale Liverpool.
Hawezi akawa kama Salah, mimi simuoni akiwa kama Salah. Labda ninachoona wanachofia kumpa mkataba mwingine Mo Salah, labda ni umri umeenda kidogo.
Au umri.
Unajua wetu zetu Ulaya miaka 30 tunaona mwisho, sio kama Tanzania hapa Saido anacheza mpaka 34, sio
Sasa kwa nini pia wasimwanzishe system kama ya Babu Luka Modric pale Real Madrid, kila msimu anamuongeza mmoja, kila msimu anamuongeza mmoja.
tofauti heshima. Sasa ndio maana nimekuambia pale Oliver yule Mo Salah angekuwa Mwingereza angepewa heshima hiyo, ila kwa ni Messi na Mwafrika hajampa. Liverpool bwana, ndugu mtazamaji, tumeshuhudia mechi za EPL bwana, Man City, Manchester City, Man Blues aka Yanga Africa wanaita Man City Yanga, akiendelea kupoteza mchezo ya Uingereza ligi kuu pale EPL, amepoteza mbele ya Liverpool goli 2 tairi 2-0. Sasa tunaenda kuangalia gari linalowaka lingine, Chelsea the Blues.
Oh,
The Blues yuko moto, on fire, anampa chuma tatu, anampa tatu bwana Aston Villa ya Unai Emery. Nicolas Jackson, kijana wa Unai Emery pale alikutana naye akiwa Villarreal, alimtumia sana Nicolas Jackson mpaka kabla ya kuja Chelsea na yeye Unai Emery kuja Aston Villa.
Chelsea
Aston Villa unaiona wapi? Mimi naona kama ime drop kidogo, sio ile Aston Villa tunaoijua ilikuwa compete ikikutana na vigogo, naona hii leo mechi jana tatu rahisi kabisa, nakubali. Enzo Fernandez wanamuita wenyewe magician wao akiwa kwenye top top performance. Jadon Sancho anafeli Manchester, unaona yu pale Chelsea anaendelea kufanya vizuri.
Vizuri sana.
Nicolas Jackson ambaye wanamuona kwamba hawezi kutosha, lakini ndo kila siku anawapa namba. Cole Palmer kama kawaida yake, mwiba mchungu kwa kile mpinzani atakayekutana naye. Wewe Chelsea unaiona wapi na kipi kinachoangusha Aston Villa pale Uingereza?
Yaani Aston Villa kinachoangusha pale ni wachezaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Aston Villa ni wengi, ni wale wamecheza misimu kwa misimu, kucheki kama beki zao za nyuma, kama ulikichekesha ule Cash, yani ule Cash ni mchezaji ni wa kitambo tambo tambo toka 2017 huko yupo pale pale Aston Villa.
Match cash match
Kwa hiyo ni yani ni kubadilisha na wachezaji, yani wachezaji nani wamechoka.
sio mbinu za Unai Emery kwamba au kwamba gari ilikuwa tu nguvu ya soda, ametumia pushi ya nguvu kubwa mechi mbili tatu, wamerudi kwenye level yao inayohitajika.
Hapana kama Hapana, kama ukisema si nguvu push nguvu kubwa,
Yaani inamaanisha kwamba alitumia nguvu kubwa kwa pale walipokuwa wao msimu ulioisha, ila hapa walipo ndo nafasi yao inawastahili kwamba hiyo ndio level zao.
yani kwa level Aston Villa ile ndo level yake yeye, yani ndo style yake. Yani kwa mwaka jana ile sawa, ile kamaliza top 4, ile ni kama ndondokela tu.
Sawa. Je, sasa Chelsea unasemaje? Performance ya Chelsea akiwa na kocha wao, wewe unamuona wapi bwana Marc Cucurella, bwana Colwill wanacheza vizuri kabisa, Romeo Lavia wanaonyesha vijana wadogo kina Moisés Caicedo wanacheza, unaona kabisa bwana kina Pedro Neto, unaona bwana hii Chelsea inatisha.
Kakiwasha sana akina Gusto.
Sasa wewe unasemaje Chelsea unaiona wapi? Unaiona unaweza kuingiza sasa Chelsea kwenye kugombania ubingwa wa EPL?
Chelsea kwenye kugombania ubingwa siwezi kuingiza moja kwa moja, japokuwa mechi ni bado, lakini kwenye top 4 Chelsea inaweza kuwepo, maana kwa mtu anayeongoza ligi na anayemfuatia nanili Arsenal kapita pointi 9 mpaka sasa hivi, yani kapita pointi 9, na huenda jana angepata Chelsea goli la 4, basi nafasi ya pili angemshusha Arsenal,
Yani hata sasa hivi wamelingana kila kitu, ni jina tu, herufi ndio imetenganisha Arsenal kwa pili, Chelsea kwa tatu.
angepata goli difference moja, angewazidi yeye.
Wangepata goli na maana goli Chelsea wangewazidi Arsenal, wangekaa juu.
Kwa hiyo Chelsea ipo vizuri, japokuwa Nicolas Jackson sawa ni anashinda, lakini bado hajafikia vile vigezo vya kuitwa namba 9.
Uone namba 9 ile kina Drogba, uone kina Torres, uone kina Fernando Torres.
Sioni namba 9 Diego Costa pale kwake yeye, anipi kitu ambacho anachonipa bwana,
Lakini namba anatoa bwana Nicolas Jackson. Ana magoli sasa hivi 6 7. Kitu kama hicho kama sikosei.
yani kile bwana Nicolas Jackson
Anafunga.
Sasa wewe unavyoona sasa hivi ukiacha na wakina Harry Kane, Erling Haaland, unahisi kuna forward wengine ambaye kuja kumreplace pale Nicolas Jackson, Todi Miruzi apige miruzi yake alete mtu?
Pale aliletwa Christopher Nkunku, lakini
Nkunku alikuwa anacheza kama namba 10.
Ndio lake hata kwa RB Leipzig alikuwa anaua 9.
Na ile false 9, lakini yeye alikuwa hachezi namba 9 kabisa.
Yaani ni pale ni kuongeza namba 9, ni kuongeza namba 9 kwa sababu pale kwa jinsi duru ya pili inayoelekea huku ukiwa na namba 9 kama ile itakufelisha malengo yako.
Asante sana ndugu Karimu. Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tunaendelea kutazama ligi ya kibabe EPL. Tunaenda sasa, tunaenda kumtazama Arsenal the Gunners, mechi ya London Derby dhidi ya West Ham United pale London, Pale London Stadium.
Wagonga nyundo.
Ushindi wa Arsenal wa bao 5-2. Martin Odegaard, Bukayo Saka anaendelea kuonyesha starboy, anadhihirisha kwamba starboy ni mmoja tu pale Uingereza, hakuna Chelsea wa Palmer wala nani, starboy ni yeye Bukayo Saka kwenye kiwango kikubwa, kiwango kizuri cha juu kabisa. UEFA Champions League anaonyesha, EPL anazidi kuonyesha. Martin Odegaard urejeo wake imeongeza kitu pale Uingereza, pale kwenye klabu ya Arsenal inacheza vizuri na sasa hivi nafasi zimekuwa nyingi, ndio maana unaona Arsenal sasa hivi inafunga goli 5, 4, 3.
Ya Arsenal.
Mechi ya West Ham 5-2, Arsenal inarudi tena kwenye ushindi wa goli nyingi na inaenda inapanda mpaka nafasi ya pili ikizidiwa point 9 na Liverpool aliyokuwa kileleni. Je, unaiona wapi nafasi ya Arsenal kwenda kuwania ubingwa msimu huu?
Kwanza cha kwanza Arsenal ni ili drop pale baada ya Declan Rice kupata kadi ile nyekundu ile na Martin Odegaard kuwa katika majeruhi yake.
Injured. Ndio.
Lakini mimi sawa Liverpool anaongoza ligi, lakini naionea mbali Arsenal katika msimu huu kubeba ubingwa wa EPL.
Asante ndugu yangu. Mpenzi wa Sanga Media TZ, asante, muda unazidi kutupa mkono, na sasa nikupe tu matokeo ya ligi tano bora yalivyoenda kutokana na muda wetu wa ruhusu, naendelea kukupa matokeo pale Hispania. Tuanze na Uingereza. Uingereza juzi Jumamosi, matokeo dhidi ya Brentford alicheza na Leicester City, Brentford alishinda bao 4-1. Crystal Palace akiwa nyumbani alitoshana nguvu na Newcastle United kwa bao 1-1. Nottingham Forest, Nuno Espirito anaendelea na wimbi lake la ushindi dhidi ya Ipswich Town kwa goli 1-0. Wolverhampton akicheza na FC Bournemouth, Bournemouth anaendelea kupata ushindi ugenini wa bao 4-2. Na Arsenal London Derby alitimizwa siku ya Jumamosi kwa Arsenal kupata ushindi wa goli 5-2. EPL kwa jana Jumapili sasa Chelsea alikutana na Aston Villa pale Stamford Bridge. Chelsea alishinda bao 3-0. Man U alikuwa Old Trafford akicheza na watoto wa Goodison Park Everton walishinda bao 4-0. Tottenham Hotspur hatujautazama mchezo, lakini siku nyingine tupata nafasi kulingana na muda wetu tutazungumzia London. Derby nyingine ilikuwa hiyo Tottenham Hotspur na Fulham walitoshana sare ya 1-1. Liverpool jana alihitimisha kwa mchezo wa Liverpool na Manchester City na Liverpool alipata ushindi wa bao 2-0.
0.
Sasa tunaenda kutazama matokeo ya Hispania. Tuanze na Hispania kwa siku ya jana. Villarreal alitoa sare ya 2-2 na Girona. Real Madrid alipata ushindi mbele ya Getafe.
Ndio uliomfanya
Kylian Mbappe anarudisha confidence kwa kufunga bao. Jude Bellingham akiwa kwenye performance yake ya juu ile ile, anafunga kila kucha kula kuchao, anafunga.
Na ushindi huo ndio umemfanya Real kwenda kumnyang'anya nafasi ya kwanza FC Barcelona baada ya kupoteza juzi dhidi ya Las Palmas ikiwa nyumbani.
FC Barcelona. Ndio bwana Mandonga. Hapa Atletico Bilbao akiwa ugenini akicheza na Rayo Vallecano alipata ushindi wa bao 2-1. Real Sociedad na Real Betis, Sociedad alipata goli 2-0. Tunaenda Bundesliga. Bundesliga kwa siku ya jana ilikuwa inachezeka mechi ya Mainz na Hoffenheim. Mainz aliibuka ushindi wa goli 2-0. Heidenheim akicheza na Eintracht Frankfurt, Eintracht Frankfurt alipata ushindi wa goli 4. Omar Marmoush Misri ambaye Liverpool anahisi anaweza akawa replacement ya Mo Salah, Omar Marmoush anaendelea kufanya brilliant brilliant super kwenye Bundesliga. Italy, matokeo ya jana yalikuwa kama ifuatavyo: Udinese akicheza na Genoa ya Patrick Vieira na Mario Balotelli.
Genoa aliibuka ushindi wa bao 2-0. Parma jana alikimchakaza vikali Lazio akiwa kwenye fomu yake. Lazio alichezea kichapo cha bao 3-1. FC Torino akicheza na CC Napoli, Napoli alipata ushindi wa goli 1-0. Antonio Conte anaendelea kuonyesha serious issue, yeye anautaka ubingwa wa Italy msimu huu. Mechi ya Fiorentina na Inter iliahirishwa kutokana na shock ya mchezaji uwanjani. Walicheza kama dakika 20, mchezaji alipata infection, yaani si mshtuko wa moyo uwanjani, kwa hiyo mechi iliahirishwa, wakampeleka mchezaji mwenzao hospitali wa Fiorentina alikuwa, mechi ikaahirishwa. Juventus akicheza na Lecce, Lecce alitoa sare 1-1 dhidi ya Juventus. Pale Ufaransa, Metropole 2-2 dhidi ya Lille, Havertz na Angers 1-0, Angers alishinda. Lyon na Nice, Lyon Olympic alishinda 4-1. Toulouse na Auxerre, Toulouse alishinda 2-0. Marseille na AS Monaco, Marseille Olympique Marseille alishinda kwa bao 2-1. Ni hayo tu ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Matokeo kwa ujumla kimataifa, tunasema tunashukuru kwa upendo wako wa dhati, bila kusahau tunaomba uendelee kusubscribe na kulike video zetu za Sanga Media TZ. Usisahau kufuatilia kila video na kipindi chetu tunachoweka kwenye Sanga Media TZ hapo YouTube. Tunaendelea kusema asante, kurudisha shukrani zetu za dhati kwako ndugu yetu mtazamaji unayetusupport kila siku. Tunasema asante kwa upendo wako. Leo tumeishia hapa kwenye kipindi chetu cha Fair Play. Ulikuwa nami Patrick Luma na mwenzangu hapa Karim Mandonga. Kama ilivyo ada, tukutane tena kwenye kipindi chetu cha Fair Play siku nyingine tukiendelea. Bila shaka tutafuatilia tena mechi za kimataifa hapo ni wiki hii, tutakutana tena kwenye kipindi chetu cha Fair Play.
Oh,
Asante sana kwa muda wako. Hii ni Sanga Media TZ. Asante, siku nyingine na muda mwingine.